إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, nawahusia kumcha Allahu tabaraka wa taala, kadhalika najihusia mwenyewe kwenye hilo. Tumekusanyika kwa ajili ya kutekeleza swala ya Ijumaa, na ni sharia kabla yake ipatikane khutba ya kwanza na ya pili, kwa maana zipatikane khutba mbili. Allah subhanahu wa ta'ala amenichagua kuwa khatibu wenu. Khutba yangu kwenu, mukhalafatul hawa sabilul janna. Ndugu yangu Muislamu, kuyakhalifu matamanio ni njia ya peponi. Njia yako wewe Muislamu ya kuelekea kwenye janna ipo kwenye kuyakhalifu matamanio ya nafsi yako. Ukisoma aya nyingi ndani ya Qur'ani unamkuta Allah ndani ya hizo aya anawakataza Waislamu kuendekeza na kufuata na kuyatii matamanio ya nafsi zao. Miongoni mwa aya hizo nimeichagua aya ya kuanza nayo kwenye suratu As-Sad. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya 26 anamwambia Nabii Daud, wala tattabi'il hawa, na wala usifuate matamanio ya nafsi, fayudillaka an sabilillah, kwa sababu Ukifuata matamanio ya nafsi yako yatakupoteza wewe kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema, innal ladhina yadhilluna an sabilillah, hakika wale ambao wanaopotea kwenye njia ya Allah, lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab, wao wanayo adhabu kali kwa sababu ya yale walioyafanya ya kuisahau siku ya hisabu. Allah subhanahu wa ta'ala amemaliza katika aya na makemeo kwa yule ambaye atafuata njia za upotevu kwa kuyaendekeza na kufuata matamanio yake ya nafsi. Ukiachana na aya hiyo, ukisoma kwenye aya 40 na 41 kwenye Suratun Nazi'at, Allah asema, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa, na amma yule mtu ambaye mwenye kuhofu, mwenye kuogopa maqama rabbihi, makamu ya Mola wake, kisimamo kilichopo baina yake yeye na Allah. Wanaha nafsa anil hawa, kutokana na kuogopa huko akaizuia, akaikataza, akaikemea nafsi yake kutokana na matamanio. Fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo yeye ndiyo itakuwa sehemu ya kufikia kwake, ataingia katika janna kwa sababu aliikemea na kuikataza nafsi yake kutokamana na matamanio. Ndugu zangu katika imani, kuna maneno ya wanawazuoni wa Kiislamu, mfano Al-Imamu Sahal ibn Abdullah At-Tustari rahimahullah ana maneno mazuri, anasema tarkul hawa miftahul janna, kuacha matamanio ndiyo funguo ya pepo. Wewe unayetaka kuingia katika janna, wewe unayetaka kuingia peponi, kuacha matamanio, matamanio kuyaacha, hiyo ndiyo funguo ya kuingia katika janna, katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kadhalika kwenye athar maneno ya waliotangulia, Abdullah ibn Mas'ud as-sahabiyu al-jalil, Allah amridhie, na yeye ana maneno mazuri, anasema alikuwa anaongea na watu wa zama zake. Angalia haya maneno kisha uyatafakari maneno haya. Ibn Mas'ud anasema antum fi zamani, anawaambia watu waliokuwa anaishi nao, wakiwemo matabi'i katika zama hizo, masahaba hawajamalizika bado wapo japo si wengi. Anawaambia antum fi zamani, nyinyi mpo kwenye zama, yaqudu alhaqu alhawa, haki ndiyo inayaongoza matamanio. Nyinyi mpo kwenye wakati ambao haki inayaongoza matamanio, kwa maana matamanio yanaifuata haki. Ile haki ile ndiyo imekuwa mbele, inayaongoza matamanio. Anawaambia watu wake, nyinyi mpo kwenye wakati huo. Maneno magumu haya. Alipoendelea akasema, wasayati zamanun, na zitakuja zama, utakuja wakati, yaqudu alhawa alhaqa, matamanio ndiyo yatakuwa yanaiongoza haki. Angalia uelewa wa masahaba. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu akasema, fanaudhu billahi min dhalika zaman, basi sisi tunamuomba Allah atulinde na hizo zama, zama ambazo matamanio yatakuwa yako mbele, haki iko nyuma. Anawaambia nyinyi hivi leo Mpo kwenye wakati ambao haki ndiyo iko mbele, sio matamanio ya mtu. Haki inaongoza matamanio. Utafika wakati matamanio ndio yatakuwa inaiongoza haki. Anaweza kusimama mtu akawa anaiongelea dini, kumbe pale anaongelea matamanio yake, wala si dini. Akataja aya, akataja hadithi, kumbe hapo anawakilisha matamanio yake yeye anavyotamani, wala sio alivyosema dini. Abdullah ibn Mas'ud anawaambia watu wake, nyinyi leo mpo katika wakati huu matamanio yanaifuata haki, mshukuruni Allah. Kuna wakati utakuja, tunamwomba Allah tusifike kwenye wakati huo, wakati ambao mtu atakuwa anazungumza sura ya dini, lakini anafikisha hisia zake na matakwa yake, lakini kupitia mgongo wa dini. Ni zama zipi hizo? Ndio zama hizi tulizokuwa nazo, ndio wakati huu tuliokuwa nao, wakati ambao matamanio ya nafsi ndiyo yanaiongoza haki. Na huu ni msiba, hili ni tatizo, hili ni janga, addaul udal, huu ni ugonjwa sugu tunaishi nao. Ndugu zangu katika imani, fitna hii imetukumba. Nitoe nasaha zangu Waislamu, kuna haja ya kujitazama mara mbili mbili, mara tatu tatu. Kila mmoja ajitazame kwenye nafsi yake, kwa sababu kila mmoja atakwenda kuhesabiwa yeye na Mola wake. Kwa yule ambaye ana hofu, kwa yule ambaye anamwogopa Allah, aitazame nafsi yake, kisha aangalie maamiliano yake yeye na matamanio yake ya nafsi yakoje. Ndugu zangu katika imani, nasema hili ni tatizo. Leo hii hali imekuwa magomvi yamekithiri, matatizo ni mengi, Waislamu kwa Waislamu wenyewe wamekuwa na mizozo na magomvi. Ukija kutazama unakuta matamanio ya nafsi pia yameshika nafasi, yamechukua nafasi. Leo hii kuna magomvi ya mashehe kwa mashehe, ukija kuangalia ndani yake unakuta matamanio ya nafsi yamechukua nafasi. Leo hii kuna magomvi ya maustadhi kwa maustadhi, ukija kuangalia ndani yake unakuta matamanio ya nafsi yamechukua nafasi. Leo hii kuna magomvi ya maamuma kwa maamuma, ukija kuangalia ndani yake unakuta matamanio ya nafsi yamechukua nafasi. Leo hii kuna magomvi ya maimamu kwa maimamu. Ala kulli hali, unakuta kwamba hili tatizo la matamanio ya nafsi limeingia kwenye mioyo yetu. Ala sabili mithali, kwa mfano, wiki hii kuna kitu kina trendi, kinatembea kwenye mitandao ya kijamii. Sitamtaja jina. Kuna mmoja katika mashehe, maukifu yake, msimamo wake, yeye hajaruhusu kuchukuliwa video wakati anapohutubu, hataki yeye kumpiga picha, maukifu yake, msimamo wake, hataki. Angalia sasa hivi leo ukienda YouTube unakutana na picha zake, alafu amepatikana mzungumzaji anamzungumza, anasema huyu ni mnafiki, anasema hataki kupiga picha, lakini kumbe anapiga picha. Angalieni picha yake hii, angalia kitendo kilichofanyika sasa hapo ni khiana. Imechukuliwa passport size ikaenda ikatengenezwa, kisha ikatupwa mtandaoni. Kwa sababu kusema mimi hapa mathalan maukifu yangu nikihutubu sitaki nichukue kwa picha, lakini haina maana mimi sina kitambulisho. Nina kitambulisho na nina picha passport size. Sasa wewe ukiichukua alafu ukienda kuitengeneza ukasema yule ni mnafiki, anajifanya hataki picha, angalia picha yake hii, wewe umenidhulumu, na tutaenda kusimama mbele ya Allah siku ya Kiyama. Sasa angalia, anayefanya hivyo ni shekhe, anayefanya hivyo ni mtu mwenye ilmu, eti kwa sababu ya kumchafua fulani anasema yeye hataki picha, basi ngoja tumkomeshe, alafu kisha anaongea maneno kwamba kadha na kadha. Huyu mtu siyo mjinga, amefitinika kwa sababu ya matamanio ya nafsi. Haya ni mengi. Leo hii ukienda kwenye magrupu huko, kuna watu wanalalamika magrupu yao yamedokolewa.
Yaani mtu anakwenda kwenye grupu la mtu mwingine, anakwenda anaharibu. Ukimfuatilia unamkuta kwamba huyu mtu mwenyewe ni mtu ana elimu, si mtu mjinga tu labda wa mtaani. Lakini kwa nini amekumbwa na haya matamanio ya nafsi? Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza ndani ya Qur'an, waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin, kwenye suratul Qasas. Nani aliyepotea zaidi kumpita mtu ambaye aliyefuatisha matamanio yake akaacha muongozo utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, najinasihi pamoja na kuwanasihi Waislamu wote kwa ujumla, tuzichunge nafsi zetu na tuogope kwamba ipo siku tutasimama kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tutaenda kulipwa juu ya haya tunayoyafanya. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya na salama. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, nimalize hutuba yangu na athar ya Abu Darda radhiyallahu anhu. Qala Abu Darda, Allah amridhie, anasema Abu Darda sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha asbaha ar-rajulu, mtu anapopambazukiwa na asubhi, ijtamaa hawahu wa amaluhu wa ilmuhu, kuna vitu vitatu humkusanyikia yeye, hukusanyika kwake yeye matamanio yake. Asubhi tu kukicha, elewa matamanio yako ya nafsi yanajumuika na wewe, yanakuwa pamoja na wewe. Wa amaluhu, na amali yake pia huwa pamoja na yeye. Wa ilmuhu, na elimu yake huwa pamoja na yeye. Anakuwa na vitu vitatu vinakusanyika kwake. Fa in kana amaluhu tabaan lihawahu, anasema Abu Darda radhiyallahu anhu, bas ikiwa amali yake ni yenye kufuata matamanio yake, fa yaumuhu yaumun suu, basi siku yake mtu huyo ni siku mbaya. Wa in kana amaluhu tabaan liilmihi, na kama amali yake ikiwa yafuata ilmu yake, fa yaumuhu yaumun salihun, basi siku yake ni siku nzuri, ni siku njema. Maneno haya ya Abu Darda radhiyallahu anhu tuyahifadhi na tuyakumbuke. Usione wewe upo tu, elewa kwamba na matamanio yako ya nafsi yanakuwa pamoja na wewe. Unachokifanya ima kipite kwenye ilmu au kipite kwenye matamanio. Amali yako ima ipite kwenye ilmu au ipite kwenye matamanio. Chunguza unachotaka kusema, chunguza unachotaka kufanya. Unakifanya kwa mujibu wa ilmu ulionayo au unakifanya kwa mujibu wa matamanio uliyokuwa nayo, kwa sababu vyote viwili vinakuwa pamoja na wewe. Na cha tatu, matendo yako. Matendo yako unayapitisha wapi? Unayapitisha kwenye ilmu kama inavyokuongoza au unayapitisha kwenye matamanio kama inavyokuongoza? Ndugu zangu katika imani, tumeona sisi aya katika suratu Sadi, watu waliopotea njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawa watapata adhabu kali kwa sababu wamesahau siku ya hesabu. Kufuata matamanio kana kwamba ni kusahau siku ya hesabu, na matamanio tukiyaendekeza ndiyo yatakayotupelekea sisi tukaacha amri za Allah, amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, makemeo ya Allah, makemeo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatutaweza kuyaepuka Tutayafanya kwa sababu matamanio ya nafsi zetu yametangulia mbele. Nirudie tena nimalize kisimamo changu. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Na khutba yangu inasema mukhalafatul hawa sabilul janna, kuyakhalifu matamanio ndiyo njia ya peponi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kuwa na mioyo ya kuweza kupambana na nafsi zetu ambazo zitakapokuwa zinatuamrisha katika ubaya. Nas'alullah salamata wal afiya. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.